Wetu kama alivyosema mkuu wa kituo, tuliwahi kuja na tukatoa vitu mahitaji mbalimbali, na leo hii tumeamua tuje tujumuike pamoja na watoto na kwa kutoa vitu au mahitaji mbalimbali yakiwemo mchele kilo 60, unga sembe kilo 50, sukari kilo 20, pamoja na daftari za aina mbalimbali kama 200 na kidogo. Pia tumeleta zawadi za vikombe kwa ajili ya watoto kunywea uji, juisi, vikombe vivyo kama 60 na pamoja na kalamu, penseli na vitu vingine vya masomo. Kwa hiyo baada ya kusema haya, pia tumeleta hata vinywaji kwa ajili ya watoto waweze kuburudika kidogo. Na baada ya kusema haya, niseme kwamba Itel kwa ujumla ni kampuni ambayo mara nyingi tunajali sana au tunanyanyua jitihada za watu kwa ajili ya kulea watoto, hasa sasa kwa upande wa elimu, maana tunajua ndio taifa la kesho. Kwa hiyo sisi Itel tuna slogan yetu au tuna kauli mbiu yetu, tunasema love always on, kwamba popote na wakati wowote, pamoja na kwamba tunafanya biashara za simu smartphone, lakini pia tuna ile mrejesho kwa jamii kwamba na sisi tunaamua kutoa kwa jamii, na kwa kufanya hivyo tunaamua kutembelea vituo kama hivi vya watoto yatima. Kwa hiyo niseme kwamba kwa leo tunaweza tukakabidhi vitu hivi, na naomba mkuu pia wa kituo aweze kusogea ili tuweze kumkabidhi.
Chukua tu tena na mimi fursa hii kwanza kutoa shukrani zetu za dhati kwa kampuni ya mawasiliano, kampuni ya Itel, na tunashukuru sana kwa niaba ya watoto wetu. Tunashukuru kwa zawadi mbalimbali ambazo mmeleta kama zinavyoonekana hapa mbele. Kuna mchele, kuna unga, kuna sukari, vinywaji, mafuta, vikombe hapa, vitabu na kadhalika. Kwa kweli hatuna budi kutoa shukrani. Tunaamini wengi wamejaliwa kuwa na hali nzuri, lakini sio wengi ambao wamejaliwa pia kuweza kutoa au kunyoosha mkono kwa jamii yenye uhitaji. Kwa hiyo kwa niaba ya watoto niseme tunawashukuru sana kampuni ya Itel kwa zawadi hizi, na zitaenda kusaidia watoto wetu. Pongezi sana, na nitoe tu wito kwa makampuni mengine yaweze pia kusaidia vijana hao wenye uhitaji. Kwa kweli tumefarijika na tunatoa shukrani nyingi za dhati kwenu. Tunasema Mungu awabariki na Mungu pia awazidishie, na tukiombea kampuni iweze kuendelea kufanya vizuri na kuweza kupata pia mafanikio, wateja na kadhalika. Asante sana.
Pata picha na watoto. Itel mnaweza mkaja huko tukachukua picha pamoja.
Alafu vijana wengine wawe mbele hapo.
Wawe mbele hapo.
Halo.
Kwa hiyo mjipange hapa mbele vizuri.
Vijana mje
Waelekeze washike picha.
Angalia kule, kule, angalia kule.
Angalia kule. Pande juu, pande juu. Hata kawa hivi.
Angalia kule.
Sema ina hiyo shike.
Angalia kule.
Sio ningechomoa bana, shike bana.